Hasa la kufanya mkutano huu ni kuweza kuwakutanisha wanafunzi katika kada ya famasi pamoja ili kuweza kujadili masuala mbalimbali katika kukuza sekta ya dawa. Na hasa hasa tunakwenda kujikita katika kuangalia namna gani tunaweza tukatumia teknolojia katika kuboresha huduma za tiba. Hivi karibuni tunafahamu kwamba tumekuwa na ugonjwa huu wa UVIKO 19 ambao tunahitaji kugundua chanjo mbalimbali za kuweza kutibu ugonjwa huu. Lakini vile vile kupitia tiba mbalimbali ambazo sasa zinaendelea hapa nchini, tunaona kwamba sisi pia katika sekta ya dawa tuna wajibu wa kwenda na kukua huku kwa teknolojia ambayo inakuwa kasi ili tuweze kuboresha namna ya kutoa tiba. Sisi kama wasimamizi wa taaluma hii tuna wajibu wa kuweza kukuza vipaji vya hawa vijana, kwa sababu tunaamini hawa ndio ambao watahusika na utendaji kwa siku zijazo. Na ulimwenguni kote, Tanzania hatuwezi tukawa tofauti, tunakwenda na kasi ile ambayo mataifa mengine yapo. Kwa hiyo leo tunaona kwamba ni wanafunzi na vijana wadogo, lakini hawa ndio ambao tutakwenda kuwapa majukumu ya kuweza kuanzisha viwanda. Kwa hiyo ni vizuri tukaona kwamba tuwakutanishe hapa ili waweze kuelezwa na kuelewa dhana nzima ya matumizi ya teknolojia katika swala zima la tiba. Ninachoweza kusema, uzalishaji wa wataalam katika kada hii sasa ni wa kuridhisha tukilinganisha na miaka 5 iliyopita. Kwa wale ambao wamekwisha kusajiliwa na Baraza la Famasia si wengi, ni takriban wafamasia 2900, lakini tukilinganisha na idadi ya Watanzania walioko bado tunaiona ni ndogo. Lakini tuna kada nyingine za chini ambazo ni fundi dawa wasanifu, wao sasa hivi wamefika 4800. Hawa pia ni wataalamu ambao kwa nafasi yao pia wanahusika katika kuongeza nguvu kazi ya kuhakikisha kwamba huduma za dawa zinatolewa ipasavyo. Tunapokuja katika swala zima la ajira binafsi, amini ajira rasmi, tunazungumza kama serikali. Serikali imeendelea kujitahidi sana sana katika kuhakikisha kwamba wanaajiri, na hata katika mwaka huu wa fedha kuna wafamasia na fundi dawa sanifu ambao wameajiriwa na wamepelekwa katika hospitali zetu kubwa na zile katika ngazi ya halmashauri. Lakini tunaamini kwamba bado kuna hitaji hilo, lakini kama wataalamu ambao wapo ambao hawajapata ajira rasmi wapo wa kutosha.
Mimi naitwa Fiona Chilunda, mimi ni mshauri mwandamizi kwenye masuala ya dawa. Natokea kwenye mradi unaitwa Tuimarishe Afya au Health System Strengthening kutoka Dodoma. Tuko kwenye huu mkutano wa IPSF ambapo tumekuja kama wadhamini na tumekuwa tukidhamini mkutano huu kwa miaka 5 sasa. Sababu kubwa hasa ya kuwepo kwa hili kongamano ni kongamano ambalo limekusanya wanasayansi vijana, wanasayansi wanafunzi kutoka kwenye kada ya famasia kutoka nchi 13 za Afrika. Lengo lao likiwa wamekuja kushare uzoefu wao kwa sababu umoja wao umekuwa ukitekeleza afua mbalimbali katika nchi zao. Kwa mfano kwa Tanzania, wanafunzi wa famasia wamekuwa wakishiriki sana katika kuhamasisha juu ya matumizi sahihi ya dawa, wamekuwa wakihamasisha juu ya nidhamu katika kada yao ya famasia, wamehusika katika tafiti mbalimbali. Basi na sisi kama wadau tukaona kuna umuhimu wa kuwa wafadhili. IPSF kwa kifupi, huu ni umoja wa vyama vya wanafunzi wa famasia katika dunia. Sasa kwa huku Tanzania tunaingia kwenye kanda ambayo inahusisha karibu nchi 13 kama walivyojitambulisha, ambapo kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Mali, kuna Nigeria na nchi nyingine.
Na katika umoja wao huo wanapokutana huwa wanakutana kwa kuhamahama. This time wamekutana Tanzania, lakini kama nilivyoeleza, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa wafamasia vijana ambao wako shuleni wanafuata yale masharti sahihi ya ufanyaji wao kazi kwa maana ya ethics, lakini pia wanashiriki kwenye kusaidia nchi zao kwenye kuhakikisha profession inazingatiwa, lakini wananchi wako salama, wanakuja kupata tiba sahihi, wanakuja kupata dawa zilizo salama, na wanahusika vile vile katika tafiti mbalimbali ili kuhakikisha dawa zinazotumika zinatumika kisahihi dunia nzima. Kama mnavyofahamu, zisipotumika kisahihi, maana yake hilo linaweza likawa ni janga la kimataifa. Niombe serikali iongeze ikama yake kwa wafamasia, kwa sababu kama mnavyofahamu kila mwaka serikali inaongeza kiasi kikubwa sana cha pesa ambazo zinakwenda kwenye manunuzi ya dawa, ya vifaa tiba. Lakini ikiwa wataongeza idadi ya wafamasia, maana yake ni kwamba zile bidhaa zinazopelekwa kwenye vituo vya kutolea huduma vitakuwa zinaendelea kutumika na watu ambao wamesomea zaidi hiyo kazi, kwa maana ya wafamasia. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba niombe ikama ya wafamasia, kada yote ya famasia ifikiriwe zaidi kuongezwa ili tuwe na wafamasia wa kutosha kufika kwenye vituo vyote vya kutolea huduma hapa nchini.
Kwa majina mimi naitwa Arafa Hamisi, ni mwanafunzi wa famasia kada diploma. Ukizungumzia masuala ya teknolojia kulingana na vinasaba vya mgonjwa, kwa maana kuna kipindi wagonjwa wengi wanakuwa wanatumia dawa bila kufuata sheria na taratibu alizomwandikia daktari. Kwa mwisho wa siku zile dawa zikiwa nyingi zinakuwa zinaleta athari toxic kwa maana. Kwa mwisho wa siku athari ikijulikana kwa kimelea aliyopo katika mwili wangu, anaweza akakop na ile mazingira ambayo dawa inaleta. Kwa mwisho wa siku tukitengeneza dawa ambayo itaenda na teknolojia sasa hivi, kwamba kama mwanzo tu kuna mtu alikuja kuzungumzia kuhusu AMR, kwamba antimicrobial resistance, kwamba vinasaba vyangu na ile dawa haviendani tena, kwa maana wadudu washakop na ile hali ya dawa. Kwa yani hence mwisho dawa haiwezi ikafanya kazi katika mwili wangu, na hivyo daktari atahitajika kutafuta mbinu mbadala ya kunitengenezea dawa itakayoendana na mimi kwa side effect niliyoipata, kwa hali niliyoipata, kwamba dawa zingine zote hazifanyi kazi. Kwa hivyo ndo inavyokuwa. Mwisho wa siku tukifanya kutengeneza dawa kulingana na teknolojia ya sasa hivi, kwa sasa hivi watu wanatumia dawa vibaya mno, na hivyo tunapelekea AMR, ambayo ndio maana watu wengi wanapinga na kuendelea kutoa mafunzo kuhusu AMR na jinsi usugu wa dawa.